Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, may you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, may you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, may you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes! Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huko.
Umetoka Tanga umekuja huko. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Mnisema utapata miujiza sio tarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa kufa imeisha, kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria kufa.
Kufa haiko tena. Hamna Sauti wapigwe.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ni siku nyingine tena Mungu ametupa kibali kuwepo katika channel yetu ipendwa kabisa ya SNS. Mungu akubariki sana ambaye umekuwa ukitufuatilia takriban mawiki kadhaa sasa. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Nabii na Mchungaji Enock Mwasambogo, mwanzilishi wa Karmel Deliverance International Ministry ambayo zina branchi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu amekuwa akitusaidia. Na mahali ambako tunapatikana, napatikana Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Ukiuliza tu pale, ukishuka Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, hata mtoto mdogo ukimuuliza kwa Nabii na Mchungaji Enoch ama kwa Mchungaji Enoch, wengine hupenda kuniita Father Enoch. Ukifika hapo tu na utakuwa umeshafika kabisa. Na Jumatano ya kesho tutakuwa na ibada ya kuonana na mtu moja moja, uso kwa uso. Wakati mwingine ninapokutana na wewe uso kwa uso, Mungu unifunulia siri ya chanzo cha tatizo lako. Unifunulia siri ya chanzo cha tatizo lako. Mungu akubariki sana. Na usikose tena kufuatilia kipindi chetu ni kila Jumamosi. Kutakuwa na kipindi hapa kila Jumamosi na kila Jumanne iendayo kwa Mungu kama siku hivi ya leo. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Nataka siku ya leo tujifunze somo moja fupi kwa ufupi sana na litakusaidia mpendwa popote pale ulipo. Somo letu linasema kwamba kutoka katika roho ya huzuni ama kifungo cha huzuni. Kutoka katika kifungo cha huzuni. Kutoka katika kifungo cha huzuni. Nini maana ya huzuni? Angekuwa Skywalker hapa angeeleza vizuri nini maana ya huzuni. Maana anafahamu mtaalamu wa simulizi habari ya huzuni. Huzuni ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kukuhuzunisha katika maisha yako. Kwa ufupi kabisa bila kwenda mbali, ni chochote kile ambacho kinachohuzunisha. Mwingine inawezekana mapenzi yanamhuzunisha, mwingine kazi yake haiendi vile anavyotaka iwe, anapata huzuni. Mwingine ni huzuni ya kufiwa na wazazi au kupotelewa na kitu chochote kile. Mwingine huingia na huzuni ama huwa na huzuni na kadhalika, na vitu ambavyo vinafanana kama hivyo, au na changamoto kadha wa kadha yoyote inayosababisha huzuni. Wakati mwingine ugonjwa unaweza kusababisha ukawa na huzuni. Ugonjwa unasababisha usiende kazini kwako ukawa na huzuni kwa sababu ya ugonjwa. Sasa leo nataka nizungumzie kwa habari ya deliverance ama ukombozi wa kutoka katika kifungo cha huzuni. Nataka tuangalie mfano wa mtu mmoja katika Biblia kwenye kitabu kile cha Nyakati sura ile ya 4, Nyakati wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 9, na nitamalizia baadaye wa 10. Mstari wa 9 Biblia inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Unaona, anasema Yabesi alikuwa mwenye heshima. Alikuwa ni mtu mwenye heshima huyu Yabesi, na anasema alikuwa na heshima kubwa sana kwa ndugu zake, na mama yake akamwita jina lake Yabesi, akisema kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Kwa tunaanza kuona neno Yabesi limetokana na neno mama alipokuwa na huzuni, ndio maana akamuita mwana alipomzaa akamuita jina Yabesi. Kwa neno Yabesi maana yake ni matokeo ya huzuni, ama ni huzuni mama alikuwa nao. Sasa inawezekana wakati mama ana mimba, inawezekana baba yake alimwacha, au baba alikimbia, au baba alikuwa eti matumizi, mama akawa na huzuni wakati wa kuzaa. Unafahamu tena wazazi wetu wengi, ama wazazi wetu au akina mama wetu wanakuwa na huzuni kaza wa kaza. Mwingine anaweza kazalia barabarani kwa bahati mbaya akutegemea, mwingine kwenye gari bahati mbaya. Kwa akapewa jina kutokana na huzuni aliyokuwa nayo mama, akamtamkia mwanae kwamba wewe utaitwa Yabesi. Kwa nini uitwe Yabesi? Kwa sababu nilikuzaa kwa huzuni. Kwa mama alikuwa ana huzuni. Sasa tunaanza kuona Biblia inasema kwamba Yabesi alikuwa ni mwenye kuheshimiwa na ndugu zake. Lakini ukiendelea mbele utaona kwamba Yabesi alikuwa anaheshimika, lakini bado alikuwa hana fedha. Oh my God. Alikuwa anaheshimika, lakini bado mpaka wake wa mafanikio ulikuwa ni kidogo sana. Alikuwa anaheshimika, lakini kuna vitu ambavyo alitamani awe navyo na yeye kama vile wenzake walivyokuwa navyo, kama vile ndugu zake walivyokuwa navyo, lakini yeye hakubahatika kuwa navyo. Lakini Biblia inasema kwamba Yabesi wakati anaendelea kukua, akijua kabisa kumbe inawezekana haya maisha yanayopitia ni kwa sababu ya huzuni. Na ni mawili, inawezekana alifahamu kwamba kifungo kinachomfunga ni huzuni, mama yake alimpatia huzuni, ama hakufahamu. Inawezekana hata jina lako leo hujui kwa nini ulipewa. Wewe unanitazama sahihi, hujui jina lako kwa nini ulipewa. Kila mtu ana jina lake. Jina lako lina maana gani? Jina lako lilikuwa sababu ya kitu gani? Nakumbuka siku moja nilikuwa nafanya deliverance nikiwa kabla sijatoka bandarini, nikiwa Keko, nikiwa wanaita Kurasini, wakati na huduma kule miaka mingi sana. Wakati natoka napita pale wanaita nini ufundi polisi, tunavuka tunaenda kule bandarini gate namba 3 kufanya kazi. Kuna mama mmoja alikuwa ni askari. Ana mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa Berinda, kama sikosei, alikuwa anaitwa Berinda, kitu kama hicho. Yule mtoto wake alikuwa na mapepo mengi sana. Yaani akiwa anaombewa bado vifungo viko vile vile. Anaombewa lakini tatizo liko pale pale. Hasa siku moja nikaenda kumfanyia deliverance yule mtoto. Wakati namuombea nikamfungua akakaa vizuri. Lakini hata kwa ukimfungua ile hali inatabia baadaye kidogo anajirudia kwenye mapepo yanamrudia tena. Yaani kama kuna mlango unaosababisha mapepo waingie na kutoka. Baadaye nikamuuliza yule mama, nikamwambia mwanao, kwani hili jina nani alimpatia? Akasema historia hili jina bwana, mimi na baba yake huyu mwanangu kipindi hicho kabla hajalala hajafariki, kulikuwa na jirani yetu mmoja kwenye kazi zetu hizi hizi ambao alikuwa ni jirani. Alikuwa anatujali sana, tulitokea kuwa family friend, yani undugu ule ambao ni urafiki sio wa kuzaliwa. Akawa hivyo. Anasema alimpenda sana yule dada ingawa hakuwahi kuolewaga na hakuwahi kuolewaga na hakuwahi kubeba kukuzaga mtoto. Alikuwa ananiambia hivyo. Akasema tulivyompenda tukajua ni rafiki yetu, basi nikampatia ile jina, nikasema hili nikukumbuke, ngoja nimpe mwanangu jina lako. Kwa wakampatia mtoto wao jina kwa sababu ya yule jirani yao ambao alikuwa ni rafiki. Lakini miaka ilivyozidi kwenda huyo mtoto akakua akawa mtu mzima sasa na 30 years, alikuwa na miaka kama 30 kipindi hicho, miaka kama 30 ama 20 kama sikosei vizuri. Lakini baadaye mtoto kila akipata mchumba matatizo na yeye, wachumba hawakai. Akipata wachumba hawakai. Sasa ndio kipindi hicho nakutana naye sasa, mimi nilikuwa kwenye changamoto kama hizo, kupata wachumba hawakai. Kila akijitahidi yani anakuwa ni mtu wa kujichukia yeye mwenyewe na hajui chuki inatokaje. Na alikuwa ni mtu wa kupenda kukaa peke yake, sio wa furaha tena. Lakini baada ya kumfanyia deliverance lile jina, nikamkomboa, nikambadilisha, nikampatia jina lingine. Ingawa alikuwa amesomea hilo jina, amesomea, tukafanya maombi maalum. Tulipofanya naye maombi maalum hivi ninavyoongea, ameshaolewa na maisha yake yanaendelea. Kwa hiyo point yangu kubwa kukupa ushuhuda huu mfupi sana ni kukuonesha kwa habari ya jina. Jina wakati mwingine linaweza kusababisha jina lako likasababisha wakati mwingine hata ukipata kazi haidumu.
Maana yake Biblia inasema huyu Yabesi alikuwa mtu mwenye heshima, lakini alikuwa mtu mwenye heshima kuliko hata ndugu zake. Na ndugu zake walikuwa wanampenda, lakini ana heshima, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa anatamani awe navyo, alikuwa hawezi kuvipata Yabesi. Pengine naongea na Yabesi ambaye uko Dar es Salaam, uko Uingereza, uko Marekani, uko Mozambiki, upo sio Kampala, uko Kongo, popote pale ulipo, uwe Mbagala, uwe Maji Matitu, uwe Keko Furniture, sio popote pale ulipo, naongea na mtu kama huyo, ama Mbezi Beach, popote pale ulipo. Kwa unaweza kuona mstari wa 10 kitabu kinasema hivi. Mstari wa 10 Biblia inasema, huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibariki. Angalia namba 1 hiyo, anasema Mungu kama ungenibariki. Namba 1, maana yake Yabesi alikuwa hana baraka. Anamwambia Mungu kama ungenibariki, maana yake alikuwa anahitaji baraka, lakini alionayo ni ndogo mno. Anahitaji kubwa zaidi baraka. Namba 2 anasema hivi. Namba 2 anasema hivi, na kunizidisha hozi yangu. Maana yake anamwambia Mungu kama ungenibariki na kunizidisha hozi, maana yake mpaka, amzidishe mpaka. Kama alikuwa na kiwanja cha miguu 20, basi alitamani awe na kiwanja cha miguu 50. Si kama naongea na mtu hapo. Kama alikuwa na shamba moja, alitamani kuwa eka moja, alitamani kuwa na mashamba awe na eka 10, eka 30. Anatamani aongezewe. Waswahili wanasema kimbuzi ula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kuna watu wengine kamba zinatofautiana, kila mtu na ya kwake. Kwa huyu Yabesi anasema Mungu kama ungeniongezea hodhi yangu, maana alitamani itanuliwe. Lakini kwa nini hodhi yake iongezeki? Lile jina ambalo alikuwa nalo lilikuwa inasababisha huzuni. Kuna mtu anitazama, inawezekana unapitia kwenye huzuni. Ukipata kazi inapotea, au kae nayo muda mrefu, haudumu muda mrefu. Kwenye mahusiano yako, mahusiano ya dumu. Leo kesho huyu, kesho kutwa huyu, haudumu kwenye mahusiano. Inawezekana inakuhuzunisha. Ni kipi ambacho kinakuhuzunisha kwenye maisha yako? Je, ni jina lako ndo kifungo kimefunga destiny yako, kimefunga hatima yako, ushindwe kuendelea kule ambako unatamani kuendelea? Sikiliza, kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Mungu amenipa neema bure na ninatoa bure. Na tunaombea watu wa dini zote, madhehebu yote, bila kujali dini, dhehebu wala kabila. Kitabu cha Yeremia kinazungumza, kinasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu asiloliweza? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu asiloliweza? Maana yake kwa Mungu yote yanawezekana. Unachohitaji ni kupandisha kiwango cha imani yako. Ukipandisha kiwango cha imani yako, vyote vinawezekana. Kisichowezekana ni shetani kuokoka. Huyo ndio alishafungiwa mlango. Hawezi kwa shetani kuokoka tena. Yaani kisichowezekana ni shetani kuokoka, lakini mengine yote yanawezekana. Unachohitaji ni kupandisha kiwango cha imani yako. Umwambie Yesu, naweza. Haijalishi uko mbali kiasi gani, kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Yote vinawezekana. Umbali wako ulioko na mimi ni mahali nilipo, haijalishi. Mungu anaweza kukusaidia hapo hapo, maadamu unamwamini Mungu, na Mungu anaweza kukuhudumia. Lakini ambao uko Dar es Salaam, unaweza kutembelea Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba siku kama ya kesho kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Nitakuwepo Jumatano hapa, Jumatano ya kesho, Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, nikiwa natoa ushauri na maombezi ya mtu mmoja mmoja, uso kwa uso. Yani ni mimi na wewe uso kwa uso, tunakaa ofisini, tunaongea, tunafanya deliverance, tunashauriana kama unahitaji ushauri, na Mungu atakusaidia sana. Anasema pointi namba 2, anasema kwamba moja, hakuwa hana baraka. Mbili, anasema Mungu angeniongezea hozi, angeniongezea mpaka. Cha tatu Yabesi anazungumza hivi, anasema hozi. Cha tatu anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Maana yake alihitaji sana mkono wa Mungu uwe pamoja naye, lakini mkono wa Mungu haukuwa pamoja naye. Na cha nne anasema hivi, nawe ungenilinda na uovu ili usiwe katika huzuni yangu. Maana yake alikuwa anafanya vitu vingine anakosea. Ni sasa kuna mtu unanitazama sasa hivi, kuna mambo unakosea lakini haujijui kama umekosea. Alafu baadaye ndio unakuja kujutia, kumbe hapa nilikosea eh. Ama anakuja mtu anayekuambia. Au wakati mwingine haupendi kukosea, unajikuta imetokea umekosea bahati mbaya. Haupendi kuongea maneno makali au maneno mabaya, unajikuta ghafla umeropoka tu, umeongea vitu vibaya. Hiyo Yabesi ilikuwa inamsumbua. Anasema kama right Mungu ungeniondolea uovu wangu, uovu huu usiwe katika huzuni yangu. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, mambo makuu manne yalimsumbua Yabesi. Alikuwa ni mwenye heshima, lakini mstari wa 10 anasema Yabesi akamlingana Mungu. Neno kumlingana ni kumtafuta.
Neno kumlingana ni kumtafuta Mungu kwa juhudi. Biblia kitabu cha Mithali kinasema, Mungu anasema, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Huyo ni Mungu anasema hivi, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa maana yake wakati mwingine usisubiri muujiza ukufuate, unatakiwa wewe ndio ufuate, ukautafute. Imani ni vitendo. Chukua hatua imani, nenda mahali ambako unatamani kuona muujiza wako ukipokea. Kwa Yabesi alikuwa alipogundua machangamoto haya yanampata, anatamani kuwa na baraka lakini akae. Anakuwa ni mtu wa huzuni mara zote, lakini anasema jina aliyopewa na mama yake ndio lisababisha kuwa na huzuni. Ni jina gani umepewa? Lakini nimalizie kusema kwamba si kila mtu mwenye jina akawa na kifungo cha jina. Rahasha, sio wote. Unaweza ukawa na jina lako tu, lakini kifungo chako, huzuni yako isiwe kwenye jina. Unaweza ukaitwa matatizo na usiwe na matatizo na ukawa umebarikiwa na maisha mazuri. Lakini yuko mwingine matatizo, lakini matatizo kweli. Kila kukicha ni mbombo ngafu. Kila kukicha ni kazi ngumu. Kila kukicha anapigana vita, anashindana. Kwa inawezekana, inategemeana. Lakini wakati mwingine nitoe pia angalizo hapo hapo, wazazi wazuri, wapende watoto wenu majina mazuri. Kwa sababu jina utalompatia mtoto wako kwa sababu ya uchungu fulani au kwa sababu ya mateso fulani. Yabesi alipewa jina kwa sababu ya maumivu ya mama aliyokuwa nayo. Mama alikuwa na huzuni wakati anamzaa Yabesi. Wewe kipindi unazaliwa mama yako alikuwaje? Hilo jina mpaka akakupatia, alikuwa na huzuni kiasi gani? Inawezekana yuko Yabesi leo ambaye unanitazama sasa hivi kwenye screen hiyo, unanitazama kwa njia ya simu yako. Ni Yabesi ambao maisha yako unatamani upige hatua, unatamani kutoka kwenye kila kifungo ulicho nacho. Kila unaolifanya kwako unakuwa ni huzuni. Biashara ukianzisha ni huzuni. Itafanya miezi mitatu minne vizuri, baadaye ofisi umefunga ama wateja hawapo tena, biashara yako imeharibika. Unatamani uende China, unaenda China, unaenda raundi ya kwanza mwaka mzima, baada ya hapo tena biashara inaharibika. Unaenda sijui wapi Uturuki, unafanya biashara, baada ya miezi fulani tena biashara inaharibika. Na moyo wako unakuwa unajawa na huzuni ya mara kwa mara, unaumizwa na vitu vile ambavyo unavihitaji kuvifanyia kazi. Mwingine inawezekana huzuni ni ugonjwa unaokusumbua. Ugonjwa ulionao umesababisha huzuni. Au umeshindwa kwenda kazini kwa sababu ya ugonjwa. Umefukuzwa kazi, mwingine ni kwa sababu ya ugonjwa. Maana ugonjwa umesababisha huzuni mpaka kwenye familia yako. Na uhitaji kabisa hiyo hali. Ninakushauri wewe ulioko Dar es Salaam, njoo kesho tuombe. Njoo tuombe mimi na wewe. Tugonganishe, njoo na imani yako, kutane na imani yangu. Tugonganishe. Mungu afanye kitu kwako. Biblia inasema Yabesi aliamua kumlingana Mungu. Hebu chukua hatua imani na njoo tumlingane Mungu. Yoyote aliyemkimbilia Mungu alimsaidia. Yoyote aliyemwamini Mungu, Mungu alimvusha. Haijalishi anapitia mateso mangapi. Haijalishi umeteseka miaka mingapi, miezi mingapi. Ninalipenda andiko moja katika Biblia na huwa linanipaga faraja kubwa sana katika maisha yangu. Ni kwenye kitabu kile cha Ayubu sura 23 na ule mstari wa 10. Anasema yeye akisha kuijua njia yangu hii niendayo, nami nitatoka nitakuwa kama dhahabu. Yeye akishaijua njia niendeayo, nami nitatoka nitakuwa kama dhahabu. Mungu anaijua hiyo njia. Hebu njoo tuombe pamoja. Hayamkini utatoka kama dhahabu na biashara yako itang'aa kama dhahabu. Dhahabu ikiwa kule wanakochimba, wakiwa wanachimba kule chini hainaga thamani sana. Na hata kama ukiwa mgeni umeenda kuchimba, lazima ufundishwe bwana, ukikutana na jiwe la design hii, lazima upewe maelekezo, kwa sababu kama wewe ni mgeni uje kuchimba dhahabu ukaenda kuchimba, kama uijui unaweza kukutana nao na usijue kama ni dhahabu, mpaka ikisafishwa ndio wengine tunaijua. Lakini kwa wale wataalamu wakiona tu jiwe hilo wanasema hili jiwe, huu ni mzigo tayari hapa, hii ni dhahabu. Kwa maana yake utafundishwa. Inawezekana kwamba uko chini ardhini, wengine waone umuhimu wako, hawaoni bidii yako. Uko ofisini unafanya kazi kwa bidii, haonekani umuhimu wako. Katika maombi haya ya Ijumatano ya kesho na Ijumaa tutakuwa na maombi tena mfululizo, na Jumapili kutakuwa na maombi tena mfululizo hapa hapa Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Haijalishi ni nani aliyekuroga, haijalishi ni nani aliyekufunga, haijalishi unakimbizwa mara ngapi, unapambana unashindwa kutoka. Inawezekana ukasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimeombewa sana, Nimeshaomba sana. Kama kwa waganga unasema ulienda sana, kama makanisani umeombewa sana. Acha nikwambie, kila mtumishi ana neema yake. Kila mtumishi amepewa favor yake. Mungu amempa kila mtu ana neema yake ya kipekee. Neema yake ya kipekee. Hatufanani neema. Hatufanani. Kila mtu ni ya kwake. Ninachokushauri, chukua hatua ya imani. Nitakusaidia bure. Mungu amenipa neema bure na ninatoa bure, kwa sababu ni kipawa ambacho Mungu amenipa. Sihitaji unilipe ndiposa nikuombee. La hasha, ninakuombea bure kwa kuwa Mungu amenipa bure. Huyu mtu anaitwa Yabesi aliteseka. Inawezekana una maumivu kama Yabesi. Tangu mwaka umeanza una huzuni, hakuna kitu cha maendeleo ulichokifanya. Na si kwamba upate hela, hela unapata. Na si kwamba ufanikiwe, unafanikiwa, lakini ukijiangalia kushoto kulia, tangu mpaka sasa hivi tunaenda mwezi wa 10 kesho kutwa tu hapo, bado uko vile vile. Mpendwa, kwa hizi miezi iliyobakia bado kuna kitu Mungu anaweza kafanya. Ninakushauri, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yabesi alimng'ang'ania Mungu. Yabesi alimtumaini Mungu. Yabesi alivyoamua akamlingana Mungu, maisha yake yakabadilika. Hata yako inawezekana kubadilika. Haijalishi ni wachumba wangapi wamekuhuzunisha. Haijalishi ni mahusiano yako ndio yanayosababisha huzuni kwenye maisha yako. Haijalishi kazi huna bahati nazo. Haijalishi ni mifugo ambayo unafuga. Inawezekana ni mfugaji mzuri wa mifugo mbalimbali, lakini mifugo yako inakufa. Inasababisha huzuni nafsini mwako. Inawezekana kabisa kwenye familia yenu wazazi wako wapo lakini hawakujali, ama mmefarakana na wazazi wako, au uko ndani ya familia lakini familia yako haikutambui kama ni mmoja wa familia. Hiyo ndio huzuni yako inayokusumbua. Inawezekana huzuni yako ni kwa sababu tu unapitia hali fulani ya changamoto kwenye maisha. Ndio huzuni yako ulio nayo. Huzuni yako ni nini, mpendwa mtazamaji wetu? Ni kipi ambacho unapitia? Unapitia majaribu? Umefika wakati umekata tamaa, unajiona huwezi inuka tena. Inawezekana umefika wakati huoni mbele tena. Nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Bado Mungu anaweza. Mungu hajashindwa na chochote kile kwako. Tumaini la Kristo bado lipo. Msaada wako bado upo. Acha kukata tamaa. Inuka, songa mbele tena. Mungu aliyekupa sababu ya kuwepo duniani bado ana sababu ya na wewe pia kwenye maisha yako. Mungu aliyekupa sababu ya kukupatia pumzi hiyo ulionayo, maadamu una pumzi, wewe ni mbarikiwa. Unachotakiwa ni kumtafuta Mungu kwa bidii yako yote. Fanya kazi kwa bidii, jitume kwenye shughuli zako, uwezo wako uonekane, na muombe Mungu kwa bidii, utafanikiwa. Ninapomalizia sasa, muda wetu umetupa mkono. Nataka nifanye maombi na wewe. Kama unahitaji mawasiliano, unaweza kuangalia namba zetu za simu hapa chini na ukapata mawasiliano. Na Mungu akubariki sana. Nataka niombe na wewe popote pale ulipo. Inawezekana iko huzuni inayokusumbua. Na leo nimesema tunatoka kwenye kifungo cha huzuni, ama kuvunja roho ya huzuni, ama kutoka kwenye madhabahu ya huzuni, kama ile huzuni iliyosababisha kwenye maisha ya Yabesi. Inawezekana unatamani kutanuka kiuchumi, kutanuka kibiashara, mtaji wako uongezeke, lakini mtaji umefinya. Kila ukipambana unabaki na milioni 1 tu. Kila ukipambana ikifika milioni 2 inaporomoka. Ikifika milioni 10 inashuka. Unatamani ufike kwenye B moja, inaenda inashuka. Unatamani uende mbali. Hiyo ni huzuni inayokusumbua. Weka mkono kwenye kifua chako. Na wewe ambao unanitazama sasa hivi, weka mkono kwenye kifua chako niombe na wewe. Na kama mwingine unaweza chukua kiganja chako cha mkono weka kwenye screen yako, niombe na wewe. Kama unaweza nifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu. Rudia tena, sema Bwana Yesu, niko mbele zako leo. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Mungu nisamehe makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kujua na kutokujua. Nisafishe Bwana Yesu. Kila huzuni inayonihuzunisha iwe imesababishwa na dhambi niliyokutenda, naomba Mungu nisamehe. Ninatubia dhambi ya wazazi wangu, ninatubia makosa waliyofanya watu wengine ikanipelekea kuishi maisha ya huzuni. Mungu naomba unisamehe. Mungu wangu naomba unitakase. Usiniache katika dhambi, usiniache katika mateso.
Mwambie Mungu, usiniache katika ziki, nitoe katika matatizo haya, nivushe. Sina Mungu mwingine ninayemtumaini isipokuwa ni wewe pekee. Sina mtetezi ila ni wewe pekee. Mungu, niondoe katika huzuni hii. Taja jina lako hapa. Mungu, niondoe katika huzuni hii, mimi Enock Mwasambogo. Hapo unataja jina lako wewe. Mungu, nitoe katika huzuni hii, mimi Enock Mwasambogo. Ninahitaji Mungu nisaidie. Katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sasa kwa ajili ya maombi ya mtazamaji huyu. Kuanzia sasa ninatamka nguvu, ninatamka kibali juu yake. Ninatamka kila roho ya huzuni iliyokuwa imekamata maisha yako, kifungo cha huzuni, kifungo cha mikosi, kifungo kinachosababisha chochote unachokianzisha kisifanikiwe, pepo la huzuni, jini la huzuni litoke kwenye biashara yako. Roho ya huzuni itoke kwenye kazi ya mikono yako. Kila roho ya huzuni iliyokufunika uso wako usionekane, kila mtu anapokuona akuone na huzuni, hiyo roho itoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kila kifungo cha huzuni, ninakisambaratisha katika maisha yako kwa upako wa jina la Yesu. Huzuni wa kuibiwa fedha, huzuni wa kufilisika, huzuni wa magonjwa, huzuni wa uharibifu, ninaukemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuanzia sasa ninakufungua katika jina la Yesu. Iwe ni huzuni ya kimahusiano, unahuzunishwa na mpenzi wako mara kwa mara, unahuzunishwa na mume wako ama na mke wako, ama una watoto wasiokusikiliza, hiyo ni huzuni. Ninafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu ampatie neema na hekima huyo mtoto wako aliyekuwa akikuhuzunisha asikuhuzunishe tena katika jina la Yesu. Na huyo mume aliyekuwa akikuhuzunisha asikuhuzunishe tena katika jina la Yesu. Na huyo mke aliyekuwa akikuhuzunisha asikuhuzunishe tena katika jina la Yesu. Iwe ni ofisini kwako umekuwa ukihuzunishwa, ninaondoa hiyo roho ya kuhuzunishwa kuanzia leo juu yako, ukapate kibali katika jina la Yesu. Nenda ukasikilizwe tena, nenda ukakubalike tena kwa upako wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wewe uliyekuwa mgonjwa, pokea uzima hapo ulipo sasa. Ninaondosha kila huzuni ya magonjwa kwenye mwili wako, iwe ni huzuni ya HIV, iwe ni cancer, iwe ni TB, iwe ni sickle cell, iwe ni UTI sugu inayosumbua, kwa upako wa jina la Yesu ikuachilie. Iwe ni vidonda vya tumbo vinavyokutesa mwili, vinavyokunyima raha, iwe ni muwasho. Muwasho unasababisha uwe na huzuni kwa sababu ya muwasho. Unajikuta mwili unawasha tu. Katika jina la Yesu ninafuta hiyo roho juu yako kwa upako wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kibali, Mungu akufanikisha. Wewe ulioko hospitali, pokea uzima sasa. Ulioko nyumbani ambaye unahuzunishwa na magonjwa, magonjwa yakuachie sasa. Pokea furaha yako, pokea neema yako, pokea kufanikiwa kwako, ufanikiwe tena kibiashara, pokea nguvu ya kufanikiwa kwa uliko katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.